Na mtazamaji wangu, leo hii Twaha Mwaipaya kwa mara nyingine ameweza kugonga vichwa vya habari kutokana na kile ambacho ameweza kukichapisha kwa ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram. Ameweza kuchapisha picha yake Mheshimiwa Humphrey Polepole, bendera ya Tanzania, akiambatanisha na maneno haya Free Polepole. Na mtazamaji wangu, kwa kweli hashtag ya Free Polepole kwa mara nyingine imeweza kuanza kuzungumziwa na Watanzania wengi, ila ningependa niweze kusoma alichoweza kukichapisha jamaa huyo baada ya kuambatanisha picha ya Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na bendera ya Tanzania. Watekaji walisema tutakuteka, Watanzania watapiga kelele miezi 6, watasahau. Je, mumesahau Humphrey Polepole? Mtazamaji wangu, ni swali la kizushi jamaa huyo kuliuliza, hasa kutokana na kile ambacho Watanzania wengi wanazidi kuomba siku baada ya siku Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kupatikana. Hivyo basi, mtazamaji wangu, maoni yaliyotolewa na Watanzania wengi katika comment section katika ukurasa wake rasmi mtandao wa Instagram, mtazamaji wangu, ni wazi na dalili ya kutosha ya kwamba Watanzania hawajaweza kumsahau Mheshimiwa Humphrey Polepole na bado wanazidi kumpigania. Wengine wanazidi kuweka emoji za kilio na kuvunjika moyo kwa kile anachokipitia Mheshimiwa Humphrey Polepole pahali popote pale alipo. Wengine wameweza kuambatanisha hashtag za Free Humphrey Polepole, Free Polepole. Mtazamaji wangu, kabla ni kufahamishe zaidi, mtazamaji wangu, hapo ni mara ya kwanza kupatana na video hizi, itakuwa vyema wewe hapo kuchukua sekunde moja kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, kama kweli nilivyoweza kukufahamisha ujumbe huo uliochapishwa naye Twaha Mwaipaya, mtazamaji wangu, maoni yaliyotolewa na Watanzania wengi yanazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo hawajaweza kusahau kiongozi wao ambaye ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, na pia wanazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole kumeweza kuwavunja moyo na hata kutokuwa na imani kabisa na uongozi ulioko madarakani. Hata wamefika hatua ya kukosoa chama kikuu tawala cha CCM, kwani baada ya zoezi la uchaguzi mkuu kumalizika, mtazamaji wangu, ingekuwa ni jambo jema kwa kiongozi kama Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa kazi nzuri aliyoweza kuifanya kama balozi wa Cuba kabla ya kustaafu kwake, aweze kupewa heshima na aweze kutambuliwa. Na mtazamaji wangu, hii ina maana kwamba popote alipokuwa Mheshimiwa Humphrey Polepole, ingekuwa vyema aweze kujumuika na jamaa na familia yake, hasa katika kipindi kigumu wanachozidi kukipitia siku baada ya siku, baada ya kesi yao waliyoweza kufungua katika mahakama kuu ya kumtafuta Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hawajaweza kuonyeshwa ushirikiano wowote ule wa kupatikana kwa haraka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na mtazamaji wangu, idadi kubwa ya Watanzania hivi sasa wanazidi kushinikiza uongozi ulioko madarakani angalau kwa mara moja, ama waweze kuonyesha huruma ili Mheshimiwa Humphrey Polepole popote pale alipo aweze kujumuika na mamilioni ya wafuasi wake wanaozidi kumlilia siku baada ya siku katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji wangu, alichokichapisha jamaa huyu hatuwezi sema ameweza kuchapisha kwa bahati mbaya, ni kutokana na shinikizo ama jinsi ambavyo Tanzania wengi wanazidi kulilia Mheshimiwa Humphrey Polepole katika mitandao ya kijamii, na ndipo ambapo jamaa huyo alipoweza kuuliza, je, Watanzania wameweza kumsahau Mheshimiwa Humphrey Polepole? Mtazamaji wangu, amini usiamini, naamini hata wewe hapo unayezidi kutazama video hii haujaweza kusahau Mheshimiwa Humphrey Polepole, ijapokuwa aliweza kutoweka katika hali ya njia tatanishi katika jumba alilokuwa akiishi, matamshi aliyokuwa akizungumza na kile alichokuwa kikifanya katika mitandao ya kijamii, inabainika kwamba kwa njia moja ama nyingine Yaliweza kuchochea yeye kutoweka katika hali hiyo ya njia tatanishi. Mtazamaji wangu, hii hapa pia kwa mara nyingine inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani unazidi kupingwa vikali na idadi kubwa ya wananchi wa Tanzania, hasa kwa matukio kama haya ya kutoweka kwa viongozi ama watu, huku familia ikiendelea kulilia haki iweze kupatikana na haiwezi kupatikana. Na mtazamaji wangu, sio familia tu, kwa mtu ama kwa jamaa kama Mheshimiwa Humphrey Polepole. Sote tunafahamu katika mitandao ya kijamii Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa na njia ya uhamasishaji ambao uliweza kuelimisha idadi kubwa ya Watanzania ambao hadi leo hii wangependa uwepo wake Mheshimiwa Humphrey Polepole katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji wangu, hii hapa ndiyo ambayo kwa mara nyingine inazidi kudhihirisha wazi kwamba kweli uongozi ulioko madarakani umeweza kuahidi kufanya baadhi ya mambo ambayo Tanzania wanazidi kupendekeza. Hivyo basi ni wamwachie Mheshimiwa Humphrey Polepole, na kipindi ambapo ataweza kumwachia Mheshimiwa Humphrey Polepole kuweze kuwepo na kujiwasilisha ama uhuru kwa vyombo vya habari. Mtazamaji wangu, Mheshimiwa Humphrey Polepole kile alichokuwa kikizungumza na kukifanya katika mitandao ya kijamii, alikuwa akizungumza mambo ambayo yaliyoko ndani ya chama cha CCM, na ndipo ambapo mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutoweka katika hali hiyo ya njia tatanishi, kwani kila kile alichokuwa kikizungumza kuhusiana na chama cha CCM Watanzania wengi walikuwa hawakifahamu. Kipindi na wakati ambapo anazidi kukifahamu, hawakutarajia uongozi ulioko madarakani uliweza kuwa na uwezo wa kufanya mambo ya aina ile aliyokuwa akizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na hata juzi kati, mtazamaji wangu, jambo alilokuwa ameweza kulizungumza Mheshimiwa Humphrey Polepole kabla ya kutoweka kwake liliweza kujiri ama liliweza kuwadia ama kutokea kile ambacho Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akizungumzia swala la maridhiano baada ya uchaguzi mkuu, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia jinsi gani ambavyo viongozi wakuu wa chama Chadema wanazidi kukataa uhuru wa Mheshimiwa Lissu bila kuridhia ama bila mawakili wake kupitisha, kwani ilikuwa na tetesi na njama ya kwamba Mheshimiwa Lissu aweze kuachiliwa huru ili aweze kuongoza maridhiano, jambo ambalo viongozi wakuu wa chama Chadema waliweza kukataa, na hii hapa iliweza kusababishwa na wao kuachwa nyuma katika zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, amini usiamini, kila kile tunachozidi kukishuhudia hivi sasa chini ya uongozi tawala wa CCM, mtazamaji wangu, ni wakati mwafaka kwa viongozi hao walioko madarakani angalau kwa mara ya kwanza waweze kudhihirisha wazi yale waliokuwa wakiyazungumza katika rali zao mikoa mbalimbali, waweze kuwajibika na waweze kuyafanikisha ili imani iweze kurejea kwa mara nyingine kwa idadi kubwa ya Watanzania wanaozidi kuangalia uongozi huo ulioko madarakani. Hivyo basi, mtazamaji wangu, utachia maoni yako katika uwanja comment section. Sawia unaweza kumjibu jamaa huyo aliyeuliza swali ya kwamba je, watu ama Watanzania wameweza kumsahau Mheshimiwa Humphrey Polepole? Mtazamaji wangu, mimi hapa maoni yangu ni ya kwamba kusaulika kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole ni nadra sana. Aliweza kuchangia pakubwa kufungua macho ya Watanzania wengi kuhusiana na uongozi ulioko madarakani, sawia na kile kilichoweza kuwa sahihi kufanyika katika zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Subscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.